Sawa.
Hussein, habari za mchana?
Habari za mchana ni nzuri ndugu zangu, za huko?
Za huku hatujambo. Hebu tuelezee uko wapi na unaendeleaje huko uliko?
Mimi kwa sasa niko Italy na kwa sasa niko Valle d'Aosta. Kulingana na hali halisi ya haya matatizo, imebidi nikwame huku kwa sababu sikuruhusiwa kwenda kwenye mji wangu kulingana na hali ya hii mambo ilivyo. Kwa hivyo nimekwama huku mpaka matatizo yaishe.
Kwa hivyo ina maana kuwa huko mko kwenye total lockdown kama wanavyosema?
Ndio hivyo, yani hakuna mtu anatoka nje, hakuna mtu anafanya, yani sehemu ambazo zimefunguliwa ni sehemu ambazo muhimu, labda polisi, hospitali na mambo ya mabenki, benki na benki huendi hivi hivi mpaka appointment. Kwa hivyo kuna sehemu ambazo unaweza ukaenda, lakini sio kawaida kama tulivyozoea.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni kwamba na mahitaji mnapataje kwa mfano?
Mahitaji tunapata kwa njia ya simu, una order ama kuna baadhi ya supermarket yani mnaingia wawili tu ndani, ni ruksa kuingia watu wawili peke yake. Sasa unaweza ukaenda sasa hivi ukarudi saa 12 jioni, kwa sababu watu wanakuwa sio wachache na kila mtu anasubiri kwenye maeneo yake, yani unasubiri kwa namba maalum kwamba imefika namba yangu inabidi niende, sio mnapanga msururu ama mnakusanyika.
Tofauti ikoje kuanzia mlipoanza kufungiwa mpaka sasa hivi? Yaani tofauti ikoje na pia ni siku ya ngapi leo?
Tofauti kwa kweli. Sasa hivi tunakaribia mwezi na kama na siku 10 hivi tangu tuanza kufungiwa. Kiukweli ni kwamba hali ni mbaya ndugu zangu, asikwambie mtu. Yaani maisha tunayoishi ni kama maisha ambayo yako ni ya jela. Kwa hivyo yani hatuko kawaida kabisa, yani si kama unavyoweza kudhani. Yani watu wanachukulia tu kawaida kwa sababu hii hali hawaioni na haiko huko, ndio maana mtu anachukulia tu poa, lakini kiukweli ni yani kama uko gerezani, hakuna tofauti hata kidogo.
Kipato unakipataje sasa cha kuweza kumudu gharama kwa kipindi hicho ambacho uko ndani?
Okay, huku watu huwa tuna save pesa, si kama nyumbani mtu anafanya kazi kwa chakula cha leo ama kwa matumizi ya leo afu kesho atajua Mungu. Hiyo haipo. Ni kwamba unafanya kazi unatakiwa usave account yako, inabidi iwe na kama ni pesa angalau za kukusaidia, pesa za kumsaidia Mama Hussein Manyoni huko, unajua lazima ziwepo. Kwa hivyo nimesave kwa kiwango kile ambacho ninacho, na hicho ndo kinanifanya naweza nikatulia ndani kama hivi na maisha mengine yakaendelea.
Jana watu bado wanakufa kama ilivyoripotiwa juzi.
Kama kawaida, na nadhani taarifa itakayotoka sasa hivi itakuwa ni taarifa fulani kubwa hivi. Simba, itakuwa ni taarifa fulani kubwa hivi, yani kwamba mpaka vijana sasa hivi wameanza kupoteza maisha, si wazee tu kama ilivyokuwa mwanzo.
Hiyo haikutishi wewe ndugu yangu?
Bwana, mimi kusema ukweli nimekata tamaa ndugu zangu. Sijui kama nitarudi mzima ama nitarudi. Naongea nacheka kwa sababu tayari nimeshazoea kuona hii hali huku, lakini kiukweli ni kwamba nimekata tamaa na sijui kama nitarudi mzima. Kwa hivyo naishi tu, roho yangu iko mkononi, sina amani. Basi najaribu tu kuzoea hali halisi, lakini kiukweli ni kwamba matumaini ya kusema tapanda ndege siku moja na mimi nirudi nyumbani kama kawaida nilipokuwa nikifanya, sidhani.
Hussein, kabla tujamaliza, kuna watu wowote ambao wameugua na wakapona huko Italia?
Wapo.
Kuna watu wanaumwa, watu wenye umri kama wa kwangu, yani bado mtu ana nguvu, anaumwa anaweza akapona, anaumwa anatibiwa na anapona, ushanielewa?
Na anarudi kwenye familia yake.
Lakini akipona anarudi kwenye familia yake na maisha mengine, lakini hawezi kutoka kwa sababu tayari amekuwa ameshang'atwa na nyoka. Kwa hiyo akiguswa na jani tu anaogopa. Kwa hivyo mtu akirudi ndani anaheshimu kweli kweli, si kama alivyokuwa akichukulia masaa.
Sawa sawa. Asante, asante Hussein Machozi. Huyu ni Hussein Machozi tulikuwa tukizungumza naye kutoka Italy. Ametuelezea hali halisi huko nchini Italy Inavyotisha tisha kweli kweli, na watu bado wanaendelea kufa. Anasihi wa Tanzania tujihadhari zaidi ili tuweze kuendelea na maisha, sio kitu cha kuchukulia kimzaha mzaha. Asante sana Hussein, tutakutana tena wakati mwingine.
Hussein, asante sana.
Subscribe Mwananchi Digital.